Yanga ana mechi dhidi ya Medeama. Yanga huyu wa moto, Yanga huyu wa Pacome. We Pacome wewe profesa. Kabla kwenda kokote tumzungumzie Pacome.
Pacome, unajua pila mchezo wa wazi unaonekana mchezaji mzuri, anajituma, ndivyo inavyotakiwa. Mchezaji mzuri kwa kweli, siwezi kumkataa, anaonyesha na ameonyesha, kwa sababu sasa hivi ndiye mkombozi wa timu, kwa sababu Azizi ambaye alikuwa anategemewa kwenye mashindano kama makubwa kama haya hajaonyesha chochote mpaka sasa hivi, lakini yeye ameikomboa. Nadhani goli zote kafunga yeye bila shaka.
Na mashabiki wa Yanga wanasema Tanzania hamna kiungo kama Pacome, unakubaliana nao?
Hapana, hapo mimi nawakataa.
Nani mwingine kiungo kama Pacome?
Ameonyesha kitu gani cha kumzidi Mwamba Lusaka? Hebu nielekeze. Yaani Pacome hajamaliza hata msimu. Unionyeshe amemzidi kitu gani Mwamba Lusaka? Ameingia kwenye, yani ukiingia CAF Champion katika rekodi za wachezaji wafungaji ambao yani wafungaji bora mfululizo, Chama kosi.
Aya, twende taratibu nikueleweshe tu. Pacome ana goli 2 kwenye hatua ya makundi CAF Champions League.
Sawa.
Chama ana ngapi?
Chama nadhani hajafunga goli.
Baleke ana ngapi?
Hajafunga goli.
Saido ana ngapi?
Hajafunga goli.
Nani alofunga?
Sasa mchezo imeisha.
Kwa sasa hivi tu, si namba tunaangalia kwa sasa hivi tu.
Imebakia michezo mingapi? Naweza akafunga mechi hizi na hizi mechi zilizosalia asifunge.
Pacome naye anaweza kafunga huko.
Ya, sasa ni matokeo sasa mpira hayo.
Kwa hiyo sasa hivi Pacome ana magoli mengi kuliko Simba nzima hadi wewe.
Na haina shida. Ngoja nikufahamishe. Chama ni ardhi na mbingu. Yaani wakuja kwa sababu unaposema Pacome wakamlinganisha Chama, wamekuja wengi.
Wanasema Chama kachoka.
Yaani ngoja nikufahamishe. Amekuja Azizi wakamfananisha Chama, lakini namba zimejitangaza. Huyo Feitoto amemfananisha na Chama, namba zimejitangaza. Sijui akaja nani wakamfananisha. Chama ni ardhi na mbingu. Chama yanu usimfananishe na chochote katika viungo wote wa Tanzania. Na ukitaka hilo, mwisho wa msimu ndo utaelewa Chama ni nani.
Twende sasa Chama na Aziz Ki. Chama NBC ana assist ngapi na goli ngapi?
Msimu bado unajua. Ndio kwanza mechi ya ngapi? Mechi ya
Lakini Azizi naye msimu bado anaweza akafunga huko.
hata Chama anaweza kafunga. Tena mimi Chama hata nikufahamishe, Chama atafunga kuliko kiungo yote. Yaani hata wanaomlinganisha na Mwamba mwenyewe watashangaa siku ya siku. Yaani huyo Chama unayemuona Mwamba Lusaka huyu ataenda kufunga kuliko kiungo wao wanaomsema wao. Na tuko hapa mimi nakwambia.
Bocco naye kama kajipata, Bocco abenchika.
Yaani Simba sasa hivi imekuwa ni ya moto. Yaani unapongelea Simba, yani kuanzia beki, kuja kiungo, kuja winga, kuja striker, kila yani sasa hivi Simba imekuwa yani Simba ya moto. Kurudi ile Simba ya kina Kata ndo Simba hii sasa inakuja. Sasa kocha yule rafiki yangu ana kocha bora barani Afrika namba 3. Manisito anamtaka she.
Lakini nyie mnasema kwamba Bocco anafunga baada ya kusikia usajili umefunguliwa kwamba anaweza akaondoka au anaweza akavunjiwa mkataba Simba. Na sasa kashafunga na ndio mnasema miezi yake Bocco. Usajili.
Sisi Simba tuna kanuni na jinsi fulani ya kuaga wachezaji wetu. Ushafahamu Bocco ni captain wa timu yetu Simba, lakini muda wake utakapofika kuondoka ataondoka.
Mkude mlimuaga.
Mkude hakutaka kuagwa.
She, nani alisema?
Simba tulitangaza hadharani she siku hiyo.
Mlitangaza baada watu wa media kupiga kelele kwamba kwa nini Mkude kaondoka bila shukrani, bila kumpa chochote.
Hapana, sio Mkude, sio kuondoka bila shukrani. Mkude imetangazwa Simba Day, Mkude atahagwa rasmi. Mkude mwenyewe hakutaka kutokeza, na sisi tulijua baada ya kusajiliwa na watani huyu hawezi kuja, lakini ilitangazwa na media. Nadhani mpaka ukienda YouTube Ahmed Ally alitabainisha kabisa Mkude anaagwa Simba Day, lakini Mkude hakutokeza, hakutaka mwenyewe.
Mfano nyie mmemsajili Pacome kwenye Simba Day, kwenye Yanga Day siku ya mwananchi anataka aende kule kuagwa, mtakubali?
Na sasa hivi sisi hatuna kanuni ya kwenda kumsajili mchezaji anayetoka Simba, anayetoka Yanga, biashara imeisha.
Pacome?
Mchezaji wa kawaida afa anaweza akatoka Yanga akaja Simba huko akawa utoporo.
Pacome?
Ndio nakwambia mchezaji mdogo sana yule.
Profesa,
Mchezaji mdogo, na ukitaka kujua kama ni mchezaji ukitaka kujua kumjua ni mdogo yule, utakuja kuuona.
udogo wake uliona kwenye tano.
Wewe ngoja siku ifike. Watamkataa wenyewe yule.
Wanasema Pacome kwenye tano ndo aliwavuruga.
Nataka nikwambie Azizi wakati anakuja ndio kwa mtegemezi wa Simba. Lakini siku ya siku Azizi wakaanza kumkataa. Shanifahamu? Lakini sasa hivi amekuja Pacome ndio mkombozi wa Yanga. Kwa hiyo hiyo Pacome mwenyewe itafika kati kiwango kitashuka.
Tuanzie kwa Al Ahly ambayo ilitoa 1-1 kwa Mkapa na Yanga, goli la Pacome na goli la Pestao. Lakini Al Ahly huyu amemfunga Al Ittihad 3-0 mbele ya Karim Benzema yuko ndani. Lakini Al Ahly huyu kapangiwa na Fluminense ya Brazil kombe la kombe la klabu bingwa duniani ya vilabu. Kwa hiyo Yanga ni bora, ndio maana Yanga ni bora kuliko Al Ittihad, ndio maana imetoa sare na Al Ahly.
Unapokuwa mbovu ukakutana na timu bora unakuwa bora zaidi ya mara mbili. Yanga ilijipanga, na Yanga kwenye miaka yake yote hakuna mazoezi makubwa iliyofanya makubwa, yani kupita kiasi, ilipojua kwamba inaenda kukutana na National Ahly. So ni mbinu mbadala zilipangwa kwa sababu alijua mimi naenda kukutana na National Ahly, timu kubwa. Sasa ukitaka kulijua hilo, Yanga akienda kucheza Egypt, mimi utaniambia Yanga atafungwa hizo tano, na tuko hapa zinamuhusu.
Ngapi? Tano. Tano kweli. Yanga amejipata.
Yaani ikifika kwenye wakati wa kwenda kwenye mtoano kwamba Yanga anataka kwenda robo finali na National Ahly anakwenda kwenda, Yanga lazima acheze tano, na tuko hapa. So anakwenda kule ndio mchezo wao wa mwisho. Sasa mimi utanihadisia, Yanga lazima apigwe tano, na mfano kaonekana jana.
Bakari Nondo Mwamnyeto ndani wapigwe tano.
Beki mbovu kabisa tena wewe nenda kukuletea matatizo huko, utasikia mtu anakula umeme yako, mtu anacheza
Lakini kipindi mnapigwa tano Bakari alikuwepo akawazuia wakina Kibu, wakina nani, wakina nani.
zile tano, na nyinyi ndio matatizo yenu waandishi wa habari. Mnaangalia hapo hapo kwenye tano. Kwani mimi Yanga sijamfunga tano mpaka wewe mwenyewe umeshuhudia?
Sio leo.
Ningekuwa mimi sija kwani sio leo. Na Isa kanifunga msimu huu.
Msimu huu ndio umefungwa tano.
Na mimi nikafunga, lakini na mimi msimu huu nimfunga tano.
Kinachowaponza wanasema mdomo.
Sie. Uende.
Mlisema timu ya Robertinho haizuiliki. Ila baada ya kufungwa tano matatizo yakaanzia hapo hapo, kila mtu mbaya.
Sasa tukutane tena raundi ya pili.
Nao wanawataka hata kesho asubuhi.
Na sisi hata saa 8 usiku watu wa mwisho tunawataka vile vile.
Kwa kikosi chenu hicho cha Mwalimu Benchika hicho.
Hicho hicho Benchika mechi mbili baada ya kuwa ametua Msimbazi. Mechi mbili tu zimekuonyesha kwamba ni bonge la kocha. Wachezaji wenyewe unaona walivyobadilika. Aliyekuwa anashindwa kushuka haraka akipanda akashuka. Sasa sheo sina shida gani sisi wana Simba tunanenepa kwa sababu timu iko vizuri, matatizo yaliyokuwepo yote madogo madogo safi. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yanga ni mgonjwa wa ukimwi, Simba ni mgonjwa wa malaria, klabu bingwa. Ushafahamu? Sasa huyu aliye bora naye ana pointi 2 na mbovu tena mbovu ndiye bora mpaka sasa hivi kwa sababu hajaruhusu hata magoli mengi hayo, lakini huyo huyo mzuri ambaye ndo akabeba mpaka NBC ligi, huyo ndo ashagongwa goli 5 mpaka yani ukuta wake ndio umeruhusu magoli mengi. Maana yake ukuta wa Simba mpaka hapo ni bora.
Lakini safu yako dhaifu, haina goli.
Udhaifu wake ni nini wakati mimi sijaruhusu magoli mengi?
Safu ya ushambuliaji dhaifu, huna goli.
Mimi safu yangu ya ushambuliaji kweli ina matatizo. Zinatengenezwa nafasi lakini umaliziaji matatizo. Na hilo jambo toka juzi tumelisema pale. Tumesema safu yetu ya ushambuliaji Simba ina madhaifu. Asobana, lakini kocha ameliona, atalifanyia kazi na bila shaka alishafanyia kazi kwenye mazoezi ya jana, ya leo yamefanyiwa kazi, kesho mtu anachezea goli 3.
Manake mnataka rotation, yani leo acheze Fili, kesho acheze Baleke, kesho acheze Chilunda au nini?
Ngoja. Sisi wote wale ni wachezaji wetu sisi, na inabidi wacheze katika mchezo husika. Ushafahamu? Na wote na uzuri mchezo wa mpira ni hadharani, unaonyesha yule ana uwezo kumulika yule. Kwanza ngoja mimi nikuulize swali. Kwani mtu akikuwekea Fili na Bocco unaenda na nani? Kwa wakati huu.
Ni sema wewe.
Nimekuuliza wewe nijibie.
Mimi sichagui.
Mimi naenda na Fili.
Wewe.
Naenda na Fili.
Bocco juzi kafunga.
Sawa kafunga, lakini mimi naenda na Fili. Yaani mimi napanga kikosi changu mimi 9 simame nani? Mimi namsimamisha Fili.
Kikosi chako kikacheze wapi?
Namsimamisha Fili pale. Kwa sababu mimi najua Fili ana kitu kilichokuwa tofauti na nani? Na Bocco kwa sasa hivi. Bocco ametumika muda mrefu.
Living legend unajua. Bocco unavyomzungumzia Bocco, Bocco ni dude kubwa hapa NBC Premier League.
Sawa, haina shida. Sawa. Yule Bocco makubwa, tunampa heshima yake kubwa.
Bocco kaifanyia mambo makubwa Simba na Tanzania kwa ujumla.
Na sisi kumheshimisha Bocco, tutampa heshima kubwa. Na sisi tumesema Bocco akistaafu mpira atastaafia Simba, na sisi Simba pale tutampa nafasi kama tulivyofanya kwa Matola, kama tulivyofanya kwa nani Mgosi, Musa Mgosi, tutafanya hivyo pia kwa Bocco.
Musa Mgosi.
Ana baya na wana Simba, ameitendea Simba makubwa.
Kwa Bocco abaki aondoke.
Bocco tutampa nafasi, ila kwenye kucheza mpira Bocco atuache kwanza sasa hivi kidogo. Ukweli umesimama hivyo, wala mimi sipepesi.
Bocco kwa aondoke.
Asiondoke, tutampa nafasi Simba, ila kwenye kucheza mpira kwenye kuanzia msimu wa 20 na
24 25.
atuache.
Kwa sababu tunamuona uwezo wake umepungua, na kwa sababu umepungua, kwa sababu ameifanyia makubwa Simba. Kwa hiyo ni wakati wake sasa wa kusimama, aende sasa awe meneja wa timu, au sio bana, awe meneja wa timu. Tuko tayari, lakini sio kusimama kwenye tisa pale.